Wa donda langu la saa, karibu kwenye awamu ya pili ya taarifa za leo mashinani. Kama alivyokuahidini ni kwamba tunaingia katika mdahalo wetu mashinani, tutakuhusisha kwenye mitandao ya kijamii. Tunajadili joto la miungano ya kisiasa. Sema nasi katika Twitter. Je, una imani na miungano ya kisiasa nchini Kenya? Je, una imani na miungano ya kisiasa nchini Kenya? At Lofty Matambo, at KTN News, alama ya reli ni leo mashinani. Niko na Nick Biketi ambaye ni mchambuzi wa uongozi na siasa pamoja na Joseph Kioko vile vile. Lakini kabla ya kuja kwao na kuangalia namna gani hii miungano ambayo inatajatajwa itakuwa inafanya namna gani, moja kwa moja twende hadi Meru ambapo tunajiunga na mwanahabari wetu Alan Ochanda, anatupa maoni ya Wakenya kuhusiana na hili kule.
Talaka za kisiasa zimekuwa zikishuhudiwa baina ya vyama vya kisiasa, lakini kinachonatisha macho zaidi ni ile miungano ambayo sasa imeanza kujitokeza na kuweza kuchora picha kamili ya siasa za Kenya, na muungano ambao kwa sasa umeweza kuashiria kwamba utakuwa ukileta pamoja vyama vya kisiasa vinne ni ule wa One Kenya Alliance ambao unaovileta vyama vya ANC, Ford Kenya, KANU na Wiper pamoja, wakisema kuwa watakuwa wakielekea katika uchaguzi wa mwaka ujao wakiwa kitu kimoja, na hivyo wanasema kuwa watakuwa wakikaribisha yeyote yule ambaye anaongoza chama chochote cha kisiasa kuweza kuungana nao pengine, lakini wanasema kuwa watakuwa wakikubali tu kwa pengine kwa sharti kuwa wakikuja pale kuweza kuungana na muungano huu wasije na zile ambazo pengine ni misimamo mikali. Na hivyo tunaweza pengine mada leo tukiweza kuzungumzia tu pengine huu muungano mpya wa One Kenya Alliance ambao umewaleta pamoja kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi wa ANC, Moses Wetangula wa Ford Kenya na mwenzao wa KANU Gideon Moi. Na tunaweza pengine kuweza kuzungumza na wananchi au raia wa hapa katika eneo la Meru waweze kutueleza pengine miungano hii ya kisiasa ina faida gani kwa taifa la Kenya. Pengine ukitizama kwamba katika haya majukwaa ya siasa tumeona kwamba vyama vya kisiasa sasa vinaweza kuelekea katika kuungana. Nyinyi kama raia hapa, pengine miungano ya kisiasa ina faida gani kwa Wakenya? Ina faida ama ina hasara?
La kwanza kwa majina naitwa Osman Mareta. Mimi kivyangu, kwa maoni yangu mimi naona huu muungano wa kisiasa sioni kuwa na manufaa yoyote kwa mwananchi wa kawaida. Kwa ajili hizi alliance hizo wanajijengea wanasiasa kule juu ili waishi kukulizwa alliance zao in case wakishachukua serikali. Juu tumeona tangu muungano wa ma alliance uanze, wakati ule ulianza wakati wa Kibaki, kwa ajili enzi ya KANU pale nyuma hakukuwaga na alliance ya muungano wa vyama. Unaona? Lakini miungano ya vyama ilipoanza kuingia pale, uongozi wa Kibaki muhula wa kwanza kwanza aliongoza vizuri. Pale walipoingiana sasa ile muungano, kwa ajili ulikuwa muungano, walianza sasa kugombana ndani ya serikali kwa ajili ile muungano wa vyama. Kwa ajili wakati mkishaungana vyama, kila chama kinataka kiwe na share katika serikali. Na unakuta zile shares wanataka katika serikali hazimunufai mwananchi wa kawaida.
Asante.
Mwananchi wa kawaida anazidi kuumia. Sisi tunataka nchi iwe na vyama viwili vikuu. Kuwe na vyama viwili vikuu kama vile tunasikia Tanzania iko na chama cha kinaitwaje, chama cha CCM na hiki kingine cha Chadema. Vyama viwili vikuu, na unaona Tanzania vile imeendelea vizuri kwa ajili hakuna muungano, hakuna alliance ya vyama ya kubargain powers. Kwa ajili hii bargaining of powers ndio mpaka sasa hivi unaona uongozi wa kiongozi wetu Uhuru hauendi vizuri.
Naam.
Ni hilo tu.
Ndugu, pengine ukisongea hapa, mada ni kuwa tunaona kwamba vyama vya kisiasa vinaungana na vingine pengine vinaenda kivyao. Kwa maoni yako, vina faida gani kwa Wakenya ama kuna hasara kubwa? Songea hapa tu tuweze kuzungumza.
Kwa majina ninaitwa Gitonga David. Mimi ni mkaaji wa hapa mjini Meru, na kitu ambacho kilichoko ni sasa hivi sisi tumeona hakuna kitu ambacho mwananchi wa kawaida atafaidika nacho kutokana na hizi alliances, kwa sababu hii ni ukabila mtupu ambao yani wanaeneza kama viongozi, kwa sababu tunasema kuna kabila 42 hapa nchini Kenya na zingine zimeongezeka. Je, wale ambao hawana watu wao yani wa kisiasa ama ambao wako juu kisiasa, wao wataelekea wapi? Hiyo ni kumaanisha ni ukabila wanaeneza, si eti ni alliances, na wanafanya hivyo kwa manufaa ya wao wenyewe, si manufaa ya mwananchi wa kawaida yule ambaye ako chini. Kwa hivyo sisi tunaoni manufaa yoyote ya alliances kama hizi, na hivyo tunataka tu Kenya yetu iwe na amani. Sisi kile mwananchi wa kawaida anataka tu kile ambacho tunajua, hata hakuna mambo ya alliances wanatuambia hiyo tu, yani tu ni uongo uko pale tu, ni njia tu ya kutafuta chakula ya wapate pesa wajinufaishe wenyewe. Sisi mwananchi wa kawaida endelee kumia.
Naam.
Shukran kabisa. Na pengine tukiweza kuzungumza tu na mwenzetu hapa wa mwisho aweze kutueleza tu, umesikia kwamba kuna ile miungano ya kisiasa ambayo sasa inachipuka. Kwa maoni yako ina faida gani kwa Wakenya?
Kwa majina kamili inaitwa Kelvin, mimi ni mkazi wa Meru. Mambo ya miungano, hiyo kitu tumekaa tukirudia tena na tunakaa tukiambia wanasiasa, si lazima ukue kwa muungano fulani ati ndio ikue tutakupigia kura ama ikue tutakuchagua. Ina depend na kazi yenye unafanyia watu. Mimi kulingana na mimi, hiyo mambo ya miungano mimi sioni ikiwa na maana yoyote. Sioni ikiwa na maana yoyote kwa society, kwa sababu hiyo miungano ndio wanatumia, wanashikana, opposition inakuwa hata opposition imeingia kwa serikali, inakuwa sasa sisi hatuna mtu wa kututetea kwa upande wa serikali. Na hiyo ndio ina promote corruption ile mingi kabisa. Juu kama hakuna opposition, kama sasa hivi venye tunaangalia tunaona wenye walikuwa opposition wameingia kwa serikali. Mambo ya miungano mimi kulingana na mimi sioni ikiwa na maana yoyote kwa hii nchi yetu ya Kenya. Tunafaa tukuwe na pati mbili kama Amerika ama kama Tanzania, majirani wetu hapa. Pati mbili zimetosha. Hao watu watafanya miungano mingi na hiyo ni pesa yetu watakuwa wanatumia kulipwa nayo. Hiyo ni pesa yetu itakuwa inatumika, pesa ya wananchi, tax yetu kulipwa na badala hiyo tax yenye unajua wakiwa wengi pesa itakuwa mingi yenye wanalipwa nayo.
Ukitazama pato ni maoni ya baadhi ya wakazi wa Meru ambao wanasema kwamba miungano hii kwa kiasi kikubwa wanasema kwamba haiwasaidii wananchi wa kawaida, lakini kumbuka kwamba mazingira ya kisiasa hapa nchini Kenya yanatofautiana kwa pakubwa sana na mataifa kama pengine Tanzania na Marekani ambayo yana vyama viwili vikuu ambavyo vina sura ya kitaifa, lakini hapa wengi wamekuwa wakifaulu kisiasa kutokana na kuleta pamoja vyama vya kisiasa na kuweza kuungana kuweka chini ya mwavuli mmoja. Na kwa sasa muungano tu ambao umeweza kujitokeza ni ule wa One Kenya Alliance, na pia kumekuwa na dukuduku kwamba pia kunaweza kuwa na muungano ambao wengi wanasema uitwe Rarua, ambao unaoleta pamoja kinara wa ODM Raila Odinga na naibu wa rais William Ruto na kuweza kutambulika kama Rarua. Lakini kwamba katika siasa hakuna uadui ama urafiki wa kudumu, na hivyo kutoka ya sasa hadi wakati wa uchaguzi mwaka ujao ni mengi ambayo tunataraji kwamba yatakuwa yakifanyika katika ulingo wa siasa.
Alana Ochanda naona amepiga ubashiri pale, sijui utakuwa ni wa kinabii ama ni wa kiganga. Rarua Raila Ruto Alliance, hatujui, ni kama alivyosema kwamba kuna fununu kama hizo, lakini tutakuwa tunazama zaidi pale. Kabla ya hapo, taarifa ambazo zinatufikia hivi sasa katika chumba chetu cha habari.